Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, Waziri Mpina akatoa taarifa yake kuhusiana na sakata kukamatwa samaki katika mgahawa wa Bunge, huku akikiri kwamba walikiuka taratibu, ambapo pia Spika wa Bunge Job Ndugai akaeleza masikitiko yake.
Wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Aidha, nasisitiza kwamba wizara yangu haikuwa na lengo lolote la dharau kwa bunge lako tukufu na ofisi ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwa mara nyingine naomba radhi kwa niaba ya wizara yangu kwa kutokufuata utaratibu wa ukaguzi katika eneo la bunge lako tukufu. Pia naliomba bunge lako tukufu liendelee kuunga mkono jitihada za kulinda rasilimali zetu nchini.
Tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana.
Waziri Mpina mwenyewe akataja sheria ambayo inatumika kwenye operesheni Sangara, huku spika wa bunge akitaka isomwe vizuri.
Operesheni dhidi ya uvuvi haramu zinafanyika kwa kuzingatia sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009, sheria ya uvuvi wa bahari kuu ya mwaka 1998 na marekebisho yake ya mwaka 2007, sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 na sheria ya uhujumu uchumi.
Sasa hii sheria ya kupima vitoweo hii inabidi hizi sheria tuzisome vizuri jamani. Eh? Hivi Watanzania sawa wanafunga milango ndo wale samaki?
Swala la upimaji nalo pia halikuachwa pembeni, na badala yake waziri pamoja na spika kila mmoja alitoa mtazamo wake.
Tarehe 19 Juni 2018 nilipokuwa katika mkahawa wa Bunge niliona samaki aina ya sato, nikashuku kuwa walikuwa ni samaki wachanga wasioruhusiwa kisheria.
Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wanunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi.
Wabunge wakati wakichangia mapendekezo ya hotuba bajeti, nao hawakuacha kulisemea swala la sakata la kukamatwa kwa samaki hawa katika mgahawa wa Bunge.
Nchi hii sasa, Mheshimiwa Mbunge, kila taasisi imekuwa kama polisi. Tumetoka kuongea hapo, unaona maofisa wa wizara wanaanza kutembea na rula kupima samaki. Sasa dagaa utapima kwa rula gani?
Ili tutekeleze zoezi la operation. Yeye ndio mtunga sheria, hujui sheria za bunge jinsi ya kuarrest bunge. Anazijua kabisa, anaamua kukiuka kwa kutafuta kiki, na huu urahisi utakuja kuwatokea pwani. Hata sisi Wasukuma, hata sisi Mheshimiwa Spika, Wasukuma tumelia na tumelalamika, tulipokosa msaada tumefanya ulichokifanya wewe. Tumeamua kunyamaza na kumwachia Mungu apambane naye.
Sakata la ukamataji wa samaki lilifanyika ndani ya mgahawa huu na kuleta taharuki miongoni mwa wabunge ambao baadaye waliamua kuliingiza ndani ya bunge na kuhoji imekuwaje maafisa kutoka Wizara ya Uvuvi na Mifugo kuingia humu na kupima samaki kwa rula. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.